Sasa kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Mbarikiwa. Yule mimi ni baba, ni mtu mkubwa sana. Sina sifa ya kumkosoa kiroho, sina sifa ya kumkosoa kiumri, sina sifa ya kumkosoa kiuzoefu wa maisha. Mbarikiwa Mwakipesile kwetu sisi ni baba, au kwangu mimi ni baba. Na tunamwombeaga, tunakumbuka tunamwombeaga. Tumemwombea mara mbili akiwa gerezani na tukatabiri, na tukamwombea mara ya pili baada ya kuona mauti, nikamwambia tuombee tukatae mauti. Si nakumbuka? Mimi nampenda binafsi. Kwa nini nampenda? Hiyo ni sababu, hiyo ni mimi mwenyewe. Mbarikiwa Mwakipesile amenionya na kuniomba nisijihusishe na mambo ya michezo, si ndio? Lakini nataka nimwambie Mbarikiwa Mwakipesile, mtumishi wa Mungu yule, kwamba kuna watu wa Mungu wako kwenye michezo, wanacheza mpira na wao, si ndio? Amesha kujiuliza kwamba vile vipaji vimetoka wapi? Yeye akipewa mpira uchezee, atuchezee kama Messi. Akipewa mpira uchezee, atauchezea kama Ronaldo. Akipewa mpira uchezee, atauchezea kama nani? Nitajie mtu basi. Kama Pacome. Automatically kwamba hataweza, kwa sababu anayetoa hivyo vipawa ni nani? Ni Mungu. Biblia haijawahi kunieleza mahali kwamba shetani anatoa kipawa. Hakuna. Hakuna sehemu shetani anatoa kipawa. Hakuna hata kimoja. Hakuna kipawa ambacho shetani anakitoa. Hakuna. So mpira ule hausomewi darasani mbili mara mbili. Ule mzee unazaliwa nao. Yaani uwezo ule wa kuchezesha miguu unakuwa nao. Nani anaweka hivyo vitu huko ndani? Ni Mungu. So wewe ukisema mpira ni dhambi, nani aliweka huo uwezo ndani ya mtu? Mwanadamu ndo aliweka. Mimi Dennis nacheza mpira namba 7. Lakini nitakwambia jambo. Mara zote nikiingia kwenye mchezo, watu walikuwa wanacheka sana. Na kichoko kinafanya wacheke sio kwa sababu Nabii Dennis anacheza mpira. Kipindi ni Dennis, sio kwa sababu Dennis anacheza mpira. Ni namna ambavyo Dennis anacheza mpira. Mimi naweza nikakimbia, nikaupita mpira, nikausubiria kwanza kwa mbele. Yaani sina malengo, uwezo sina. Nakimbia, nikigusa hivi nimeukanyaga juu, nimedondoka. Kwa sababu sio kitu changu. Hii kuambie nini? Mpira ni kipawa, na ndio maana sio wote wanaoweza kucheza mpira. Kama ambavyo mtu anaona ana talent ya mpira, anapelekwa darasani, inaitwa academy, aongezewe tu vitu fulani, lakini tayari uwezo anao. Na ndio maana hakuna shule inayosema hivi, hii ni shule ya mpira yeyote anayetaka. Hapana. Kusomea umeme yeyote anayetaka, kusomea ujenzi yeyote anayetaka, si ndio? Lakini mpira uwe na kipaji. Mwakipesile Mbarikiwa baba yangu akinijibu ni nani ambaye hutoa vipaji hivyo au vipawa hivyo, basi mimi naacha kutabiri mpira. Naacha kutabiri mpira. Yaani kama kitu kiniambia shetani alitoa vipawa vya mpira kwa watu, naacha kutabiri mpira kwa sababu mimi nataka kwenda mbinguni, sitaki kwenda motoni. So kama kutabiri mpira kutanipeleka motoni, mimi naacha kwa sababu nataka kwenda wapi? Mbinguni. Lakini kwa sababu mpira ni kipaji na anayetoa kipaji ni nani? Ni Mungu. Na washikaji wanacheza, mimi nafurahi. Acha tu nitabiri. Na nataka nitabiri tena kuhusu mpira. Sema amen. Sasa mtaniambia watu wa Mungu, nani ametoa kipawa cha vipaji vya mpira? Nani? Ni Mungu. Kazi ya nabii ni nini? Jamani, ogopa kuingia ofisi ambayo sio ya kwako. Ukiingia kwenye ofisi ambayo sio ya kwako utaumbuka. Hivyo unajua nabii anafanya vitu virahisi sana. Na uwezo wa kufumba macho yangu ya mwilini, nikafungua ya rohoni, nikaangalia kitakachokuwa kesho. Mimi sijahusika, mimi nimeangalia tu. Nikaona Yanga anashinda, nikaona Simba anashinda. Naona sijafanya chochote, alafu nakuja na kuambia si wanacheza kesho eh? Atakayecheza atakayeshinda ni Yanga. Kwani mimi nimefanyaje hapo? Mimi nimeongeza nini hapo? Mimi sijaongeza chochote. Mimi nilichokifanya nimeona na nikakupa taarifa mapema. So unakaa unasubiria ushindi. Kosa langu mimi liko wapi? Dhambi yangu mimi hapo ni ipi? Yaani kwa mfano wewe uje hapo niambie hivi. I say kesho kwenye safari za kwenda Dar es Salaam kutakuwa na shida ya umeme, treni ya kwenda Dar es Salaam itakaa njiani muda mrefu sana kwa sababu ya shida ya umeme. Haya, inatokea vile vile. Unakuja kunituhumu mimi kwa kosa lipi? Nisingesema ingetokea hivyo hivyo. Ningesema nimesema imetokea. Shida mimi yangu ni nini? Ndio hiyo niwaambiaga Watanzania wengi tunafeli kwa sababu hatuna maarifa. Uwezo kutumia akili zetu ni mdogo mno. Kwa sababu ndio kazi ya nabii. Nabii haumbi kwanza kwenye hiyo misho ya mipira, haumbi. Na faida gani? Nabii anaumba kwenye vitu ambavyo vinampa Mungu tukufu, vitu vya ufalme, hapo nitaumba. Kwa mfano mwanangu Amani aliniambia, baba, nataka mtoto wa kiume. Nikamwambia naona wa kike. Hata mimi nimeliona hili jambo. Sasa nataka wa kiume. Nikamwambia tunabadilisha lengo, kanitajia sababu. Tukaona za ufalme kabisa. Sababu za ufalme. Nikamwambia hamna shida. Kawa baada ya muda fulani kachekacheki. Nikicheki nikiona wa kike imani yangu itavunjika. Basi usicheki, tukaomba kitu shwa. Nikaanza mimi nianza kutangaza kabla.
Amanda ajifungua mtoto wa kiume, wa kiume, wa kiume. Kwa nini? Najua uwezo wa kutamka. Ametokea mtoto wa kiume. Kwa nini? Kwa sababu ni faida za kiufalme. So mambo yanayohusu ufalme tunaweza tukageuza. Wakati maombi yanaendelea hapa, nisikia mtu mmoja akisema Biblia inasema mtakusudia jambo nalo litathibitika. Ni kweli, ni kweli. Unakusudia lakini kwa faida za ufalme. So Mbarikiwa Mwakipesile baba yangu mimi siwezi kumsema vibaya, nampenda, lakini nataka tujue kwamba vipawa hivi anatoa Mungu, vipaji hivi anatoa Mungu. Yeye kama hachezi mpira, wanaocheza mpira wale nao ni wa Mungu. Hakuna sehemu kwenye Biblia inasema tunywe soda, mbona tunakunywa? Hakuna sehemu kwenye Biblia inasema hivi, inasema hivi kwenye Biblia inasema hivi, tujenge nyumba alafu tuweke master. Hamna, lakini tunafanya. So watu wameingia kwenye mpira wakacheza. Kama kuna watu wana mavitu yao wanafanya, ni watu. Hiyo ni issue ya watu, sio mpira. Mpira ule ni ngozi, ngozi imewekwa hapo, si ndio? Vijana njoni chezeni hii ngozi, hakikisha unaingiza mpira pale. Kuna watu kukuzuia hapa. In fact mpira una faida. Mpira unakufundisha mbinu za maisha. Mpira unakufundisha namna ya kutulia ili utimize malengo. Imagine mtu anachukua mpira katikati, anachenga watu mbalimbali, anampa huyu, anampa yule, anampa yule, anaona mwanya huu hapa, analenga pale. Hii inakufundisha nini? Ishi kwa malengo. Anayecheza mpira hachezi ili mradi, habutui. Lengo lake aende akafanyaje? Akaingize pale. Akiingiza pembeni ameshinda. Jamani, kama ni kushinda sina, anapiga tu popote. Mbona analenga sehemu? So inakufundisha kwamba ishi kwa malengo. Focus kwenye kitu fulani, usipige tu ili mradi, usipige maisha tu ili mradi, usiishi tu ili mradi. No, focus. Kama mchezaji wa mpira anacheza lakini ana focus kwenye nini? Kwenye lango. Si ndio? Kwa hiyo kama baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile anakwazika na mimi kutabiri mpira sitaacha. Na in fact nikitabiri mpira watu wanaona kwamba Mungu anaweza akaongea mambo yanayohusu mpira, kwa hiyo anaweza pia akaongea mambo yanayohusu maisha yao. So wale watu kupitia kuniona mimi nikitabiri mpira wanabadilishwa. Lakini pia napata hela. Sema amen. Napata nini? Hela nikitabiri mpira. Napata hela. Sasa kama hela nao ni dhambi basi, lakini tumemaliza. Tumeelewana mpaka hapo? Nimefunga mjadala.